Hatanyamaza. Yesu hatatulia. Mbingu la Bwana litafunguka, litaendelea kuguruma, litaendelea kuguruma baraka zako mpaka wakati zinaenda kupatikana. Sema amen. Lazima Mungu akuinue ndio sasa mbingu litulie.
Yes.
Lakini kama bado hujainuliwa, Waswahili wanasema atafutaye cha mvunguni sharti ainame, na wengine wanasema atafutaye achoki, na akichoka amepata.
Yes.
Na mbingu halitachoka mpaka wakati utapata, na mbingu halitachoka mpaka wakati utainuliwa, na mbingu halitachoka mpaka wakati utapona, na mbingu halitachoka, mbingu halitachoka kwako dada yangu, mbingu halitachoka.
Yes. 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 Ndio. Yes. Amen. Yes.
Hata ukiteseka halitachoka, hata ukilia halitachoka.
Yes. Yes. Amen.
Bwana anasema hawezi akachoka. Yaani mbingu halitachoka sababu ya maisha yako. Yaani unatafuta kazi hatupate, lakini Mwenyezi Mungu anasema kwamba na sitachoka ndugu yangu, sitachoka kijana yangu, sitachoka mama, sitachoka dadi, sitachoka na wewe. Bwana anasema hatachoka, na nakwambia kwamba hata wewe usichoke, hata wewe jikaze, jitie nguvu, jitie imani, Bwana atakuinua.
Yes.
Sema amen.
Amen.
Mstari wa 6 nasema hivi: nimeweka walinzi juu ya ukuta zako, e Yerusalemu, hawatanyamaza mchana wala usiku. Yesu ameweka walinzi katika ukuta zako, katika nyumba yako, katika maisha yako. Yesu anasema ameweka ulinzi. Ni wewe kuwa na imani, ni wewe kutafuta imani, ni wewe kuitisha imani. Lakini nakwambia Bwana ametumanisha walinzi, Bwana ametumanisha walinzi. Sema amen. Bwana ametumanisha walinzi.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Bwana ametumanisha walinzi.
Amen.
Bwana ametumanisha walinzi katika maisha yako, katika njia zako.
Amen. Amen. Amen.
Bwana ametumanisha walinzi.
Amen.
Mama yangu hata kukata tamaa, ndugu yangu hata kulia.
Yes. Yep.
Bwana ametumanisha walinzi.
Amen.
Sio mimi nimesema, Roho Mungu amesema mwenyewe hapa, ametumanisha walinzi katika maisha yako usiku na mchana, sababu ya kulinda maisha yako. Yesu ametumanisha walinzi kila wakati wanakuprotect, hata kama mchawi atakuja, hata kama mganga atakuja, lakini Jehova Shama, Jehova Nisi anasema kwamba na jeshi lake linashuka na upanga ambao umewaka moto, ambao unawaka moto, ambao uko na radi ya moto. Lazima wachawi, lazima wabaya, lazima maadui wapomoke, watoke kwenye njia zetu.
Yes. Yes. Yes.
Lazima watupe barabara, lazima waachilie barabara tuweze kupita vizuri, tuweze kupita salama.
Yes. Lazima. Ndio. Yes.
Lazima roho atembee na lazima shetani atii na apige saruti.
Yes.
Inasema kwamba ninyi wenye kumkumbusha Bwana msiwe na kimya. Ninyi wenye kumkumbusha Bwana, wenye kumkumbusha Bwana ni nyinyi ambao mnaomba bila kukoma. Ni nyinyi ambao mnaomba mnasema kwamba huenda kawa Mungu amesahau. Yote nikwambia kwamba tusiwache kuomba. Maandiko inasema tuendelee kukumbusha Mungu kwa katika yale tunayotaka, katika mahitaji yetu. Mkumbushe Bwana, mkumbushe Yesu. Inasema kwa wale wanaomkumbusha Bwana, kwa wale wanaomkumbusha Bwana, leo usiku mkumbusha Bwana, ukaambia Bwana, nikienda leo kanisani nataka kuona mabadiliko. Haya maisha imenichosha, haya magonjwa imenichosha, imekuwa sehemu yangu miaka na mikaka. Ninakutabiria leo lazima yaondoke.
Yes. Yes.
Nakutabiria leo lazima ufanikiwe.
Yes. Amen.
Nakutabiria leo lazima Bwana akuinue.
Amen. Yes.
Nakutabiria leo Bwana anakutendea, anakubadilisha maisha.
Yes. Yes. Yes.
Kuanzia leo pokea muujiza wako.
Amen. Amen.
Kuanzia leo pokea nyota yako.
Amen. Amen.
Kuanzia leo pokea nyota yako.
Yes.
Kuanzia leo pokea ushindi wako. Kuanzia leo pokea.
Yes. Amen.
Inasema hivi namba 7, wala msimwache akae kimya mpaka atakapo ufanya imara Yerusalemu. Bwana asifiwe. Na pia usiache Bwana akanyamaza katika maisha yako. Muongeleshe Bwana kila wakati, muongeleshe Bwana kila mara, ongea na Bwana. Be prayerful warrior.
Yes.
Wacha kuwa kulalia masikio.
Ndio.
Be prayerful warrior. Pray every time, pray every minute, pray every moment.
Yes.
Call upon God. Ita Jina la Bwana, ita Baba, sema Baba, ulisema hautanyamaza, ulisema utanitendea. Nakwambia kwamba Yesu anaenda kukutendea. Wakati unaenda kuita jina lake, Yesu anaenda kukuinua. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Lazima Bwana akutetee. Lazima Bwana kumwambie leo natetewa na Mungu. Ambie mwenzako leo natetewa na Mungu. Leo mimi natetewa na Mungu. Nimechoka kutetewa na wanadamu. Nimechoka kusimangwa. Umechoka kutetewa na wanadamu. Leo nakwambia kwamba wacha Bwana akutetee, wacha Yesu akutetee, wacha Baba akutetee katika nyumba yako, wacha Baba akutetee katika maisha yako, wacha Baba akutetee, wacha Yesu akutetee, wacha mbingu likupiganie, wacha mbingu likupiganie, wacha mbingu likupiganie, wacha mbingu likupiganie. Mwimbaji akasema sipiganangi mwenyewe, napiganiwa na Baba. Hata wewe leo piganiwa na Baba, hata leo piganiwa na Baba. Mwimbaji aliimba akasema sipigani mwenyewe, vita vyangu ni vya rohoni na vita vyangu ni vya Baba. Ninakwambia leo vita vyako ni vya rohoni na unapiganiwa na Baba, unapiganiwa na Baba. Mwambia Bwana, leo hata mimi nipiganie, nimechoka kupigana, nimechoka kusimangwa, nimechoka kutusiwa matusi mabaya katika maisha yangu. Mara sina chochote, mara sina uzazi, mara sina mbele na nyuma, mara sina nyumba. Ambia Bwana, leo nipiganie, leo nitetee. Haleluya! Maandiko yanasema kwamba, inaandiko sema ya kwamba Yerusalemu na kufanya kuwa sifa duniani. Bwana ameapa kwa mkono wake wa kuume. Bwana Yesu asifiwe. Yaani Bwana amekula kiapo. Yaani Bwana amekaa pale mbinguni akaangalia, akaona Miriamu maisha anapitia sio yake, hii ni maisha ya uchochole. Akaona huyo Sufi maisha anapitia sio yake, akaona Faith maisha anapitia sio yake. Bwana akaapa akasema ya kwamba ni lazima akutendee, ni lazima akuinue, ni lazima.